Katika sherehe za mapokezi ya Katibu Mkuu wa Umoja wa Wanawake Tanzania UWT Susan Peter Kunambi kuja Zanzibar na kutambulishwa kwa wanachama wa CCM na jumuiya zake hapa Zanzibar katika ofisi kuu ya CCM Kisiwandui kisiwani Unguja. Sherehe ambazo zilikwenda sambamba na uzinduzi wa kamati ya utamaduni, burudani, sanaa na michezo UWT Taifa. Katibu Mkuu Susan Kunambi akapata nafasi ya kuishukuru ofisi kuu ya UWT Zanzibar kwa mapokezi ya aina yake pamoja na kuwasalimia Wazanzibari ambao wamehudhuria katika mapokezi hayo.
Nitoe shukrani za dhati na kipekee kwa UWT ofisi ya Zanzibar kwa kuandaa mapokezi haya makubwa na mazuri sana kwangu. Nawashukuru sana UWT mkiongozwa na mama yetu Zainab Shomari, makamu mwenyekiti wetu. Nawashukuru sana kwa mapokezi haya Zanzibar. Hakika sijui kama kuna sehemu mapokezi haya yatavunja rekodi. Naomba mjipongeze sana. Ndugu makamu mwenyekiti wetu pamoja na wageni mbalimbali waalikwa ambao mmehudhuria katika shughuli hii, nianze kwa kumshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu kipenzi, jemedari, mwanamke asiyebabaishwa na maneno yoyote, mwanamke asiyeogopa, mwanamke aliye kinara wa mambo mazuri, mama yetu Samia Suluhu Hassan. Namshukuru yeye kama mwenyekiti wa CCM Taifa, na hapa naichukua nafasi kushukuru kamati kuu ya CCM Taifa, halmashauri kuu ya CCM Taifa kwa uteuzi wa jina langu ya kuwa katibu mkuu wa UWT Taifa. Nawashukuru sana na nasema nimepokea uteuzi wao kwa unyenyekevu mkubwa, na mimi natoa ahadi ya kwamba sitawaangusha. Lakini kipekee nitoe shukrani pia kwa makamu mwenyekiti wa CCM anayefanya kazi zake Zanzibar, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, daktari shupavu kabisa, ana mwenye maono ya mbali na yeye mwenye utulivu wa aina yake. Pia kwa niaba ya kamati kuu kwa kulipendekeza jina langu, lakini nawashukuru kwa yale mambo makubwa wanayoyafanya. Ndugu makamo mwenyekiti, kipekee natoa shukrani za dhati kabisa kwa mwenyekiti wa UWT Taifa, mama yangu Mary Pius Chatanda, lakini na kwako wewe mama yangu Zainab Hamisi Shomari. Hakika nyinyi ni majembe ambao mmeleta mabadiliko makubwa katika UWT.
Susan Kunambi anasema UWT ni chombo imara kinachounganisha wanawake wote kwa umoja wao katika kuiletea maendeleo nchi kupitia viongozi wanaoongoza kwa maendeleo makubwa na kasi zaidi.
UWT ni umoja imara, umoja unaotegemewa na Chama cha Mapinduzi, unategemewa kwa kazi zote. Sasa niwaombe sana, leo hapa pana wanachama wengi wa UWT. Kama hilo halitambuliki, litambulike. Kwa hiyo tufanye kazi kwa mashirikiano, tufanye kazi kwa umoja, tufanye kazi kwa nguvu kama jumuiya na taasisi imara, ili tuwasaidie viongozi wetu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwenyekiti wa chama chetu cha Mapinduzi, lakini pia Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, makamu mwenyekiti wa chama chetu anayefanyia kazi Zanzibar. Hawa wanahitaji msaada mkubwa. Kwa hiyo sisi UWT tujue utulivu wa viongozi wetu kwa namna yoyote ile. Kama UWT jeshi kubwa, sisi ndio ambao tuna umaintain. Tuhakikishe viongozi wetu wana utulivu. Hakuna mtu yoyote anayewaingia kwa namna yoyote. Maana yake nini? Viongozi hawa wanafanya kazi kubwa sana na sote tunaiona. Mwenye macho haambiwi tazama, na asiyetaka kuona achaneni naye, lakini wanayaona na wanayatumia. Sasa sisi Tunayo kazi ya kuwaunga mkono viongozi wetu hawa. Tunawaunga mkono vipi? Tuwaunge mkono kwa kupaza sauti ngazi zote, kusema mazuri yanayofanywa na Dr. Samia Suluhu Hassan, yanayofanywa na Dr. Hussein Ali Mwinyi. Tuseme bila kuchoka, tuyaseme, tusiogope, tutembee kifua wazi, lakini tujigambe. Tujigambe kwa maendeleo makubwa tunayoyashuhudia kwenye nchi yetu. Viongozi wetu hawa wanafanya mazuri, tukitaka kuyataja yatajaa kisiwa chetu hiki chote, mnayajua. Lakini kipekee nichukue nafasi hii kuwashukuru sana viongozi wetu hawa kwa yale mambo makubwa muhimu sana ambayo wanayafanya na kuyasimamia, likiwemo kuhakikisha nchi hii ya Tanzania inaendelea kuwa na amani na utulivu, umoja na mshikamano. Na hizo ndio ajenda za viongozi wetu. Mama Samia Suluhu Hassan tunamuona anaimba, amekuwa muumini wa umoja, maridhiano na mshikamano. Hali kadhalika Dr. Hussein Ali Mwinyi. Wanafanya hivi kwa sababu nchi yetu iendelee kuwa na amani na utulivu. Nchi hii itakapovurugika amani, tutakaoathirika ni sisi wanawake na watoto kwa asilimia kubwa. Kwa hiyo tunayo kila sababu ya kuwaunga mkono.
Akizungumzia kuhusiana na uchaguzi wa serikali ya mtaa Tanzania bara pamoja na uchaguzi mkuu wa 2025, Kunambi anasema.
UWT tuna kampeni ya nguvu, kampeni ya kufa mtu itakapofika mwakani. Kampeni hiyo hakuna kurudi nyuma. Tutahakikisha tunazisaka kura za viongozi wetu hawa popote zilipo, popote zilipo. Na tukisema popote zilipo UWT tunamaanisha iwe mvua iwe jua, iwe chini ya mvungu wa kitanda, iwe juu ya kitanda, iwe kwenye sofa, iwe jikoni, tutakuja kuchukua kura hizo. Yaani hizo kura hazina mbadala, na hiyo ndio kazi ya sisi wanawake. Sisi tunao ushawishi. Kwa hiyo tutahakikisha wanawake sote, kama hamna uwezo na UWT tunao mpango kazi wa kuwajengea uwezo wanawake. Tunahakikisha kura za wanaume zote zinakwenda kwa Dr. Samia na kwa Zanzibar zinakwenda kwa Dr. Hussein Ali Mwinyi. Zanzibar ni ile ile, CCM ni ile ile. Kwa mjini mnasemaje? Wataisoma namba. Hizo kura lazima tuzipate, iwe kwa kuvaa kijora, iwe kwa kuvaa pensi, iwe kwa kuvaa suruali, iwe kwa nguo ndefu. Kura za wanaume, kina baba, kina kaka, tutazipata. Ajenda yetu wanawake tutazipata, iwe za rangi yoyote. Tunao uwezo wa kurubuni na tumejipanga kuwarubuni. Kura mtatupa. Tumejipanga kuwarubuni, hakuna zambarau, hakuna bluu, hakuna yoyote. Sisi wanawake tumejipanga kuwarubuni, na hizo ndo salamu tunazoleta. Watatoa kura wakitaka wasitake, tupo tayari kama wanawake jeshi kubwa. Kwa hiyo tunaposema wanawake jeshi kubwa, ushindi lazima, tunamaanisha tunayo mikakati na haturudi nyuma. Piga kelele kwa Mama Chatanda na kwa Mama Zainab Shomari.
Kunambi akapata nafasi ya kuelezea bendi ya UWT katika hafla hiyo.
Lakini natambua uwepo wa bendi ya UWT, kamati ya utamaduni, burudani, sanaa na michezo inayoongozwa na mama yangu Hadija Omar Kopa. Na hii ndiyo UWT.
Peter Kunambi alianza safari yake kutoka mwanzilishi wa kipindi cha Mawio, mwenyekiti wa chama cha waandishi wa habari Zanzibar Press Club ZPC, mkuu wa wilaya Magharibi A, na sasa ni katibu mkuu wa Umoja wa Wanawake Tanzania UWT, nafasi ambayo amechaguliwa baada ya aliyekuwa katibu mkuu Jokate Mwegelo kuchaguliwa kuwa katibu mkuu wa Jumuiya ya Vijana Tanzania UVCCM. Mtazamaji wa KHD TV, toa maoni yako kuhusiana na video hii, pia usisahau kusubscribe, like, share na kucomment. Kutoka afisi kuu ya CCM Kisiwandui, Kisiwani Unguja, Mwarabu Madi, KHD TV, elimu ni hazina yetu.